Sasa hivi tunaenda moja kwa moja. Nilifanya minyapio nyapio kwenye project ya bidada mmoja msomi wa chuo kikuu cha Sauti Mwanza, anasomea bachelor ya sheria kipande kile pale. Ni msanii wa Bongo Flava, lakini yeye na timu yake wameamua kutengeneza wimbo kwa ajili ya kusupport kampeni za Uviko 19, kampeni za COVID-19, kampeni za kuwakumbusha, za kukumbushana sisi kwamba COVID-19 ipo na pengine itaendelea kuwepo. Kwa hiyo cha kufanya ni kuishi kama vile ambavyo inashauriwa na wataalamu wa afya kwamba unatakiwa kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, lakini kama una sanitizer jisanitize. Ila kama uko kwenye mkusanyiko wa watu wengi ambapo unakuwa kama unaona vaa zako barakoa. Kama mimi hapa nimepiga zangu barakoa. Yes, anaitwa MARRY G. Minyapio ilikuwa namna hii. Twenzetu.
Oh, inakuwaje?
Woyo.
Soudy Brown hapa, mbea wa kimataifa. Yes, na ni cheki kwenye social media zote kupitia jina la Soudy alafu Brown, yani Soudy Brown. Yes, Mbeya. Niko mitaa ya Sinza katika studio moja hivi, warehouse moja kubwa hivi, dude moja kubwa maalum kwa ajili ya wasanii kushoot video zao, umeona music videos, lakini projects mbalimbali, matangazo na nini na nini. Na mimi nimekuja kumnyapia dada yetu anaitwa MARRY G. Nimekuja kunyapia nyapia, nimesikia kwamba hapa leo ana shoot chupa moja hivi kuhusiana na issues za COVID. Umeona nishapiga maski langu mie utanitaka, kuhusiana na issues za mambo ya chanjo, ujanja ni kuchanja. Project hii hapa hii imeandaliwa chini ya usimamizi wa PDF NGO hiyo zetu. Sasa unaita vipi boti wakati hujamaliza? Hujamaliza jamani, vipi tena? Kuna shida? Tuliza munkari.
Jamani, samahani sana.
Unasema?
Sitaki.
Sawa utaki, lakini tulia bwana. Time haijafika hapa. Bwana muhusika wa mambo ya makeup na nini na nini anafahamika almaarufu Dada Rehema. Hatari sana huyo mtu. Yaani behind the scene zote za music videos kubwa nchini Tanzania amehusika, na leo hapa pia amehusika dada yetu. Ngoja tupige story kidogo na MARRY G. Mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Niko poa.
Uko poa? Vipi? Nimesikia hapa kuna video una shoot ya issues za COVID, kujikinga na nini na nini. Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Hiari Yangu.
Hiari Yangu. Hiari Yangu nini?
Hiari yangu, yani hiari yangu tuifikirie si kuchanja ni hiari of course.
Aha.
Kila mtu afusiwi kuchanja but ni hiari. Sasa hiari zetu tuzitumie vizuri. Tuzitumie kwa jambo sahihi sasa. Maana jambo sahihi ni kuchanja.
Sawa sawa. Ni ngoma ambayo umeirekodi wapi?
Kwa studio za record label yangu iliyopo.
Okay. Inaitwa
Love and Music Enterprises.
Love and Music Enterprise. Kwa nini mmeamua kufanya wimbo huu?
Tumeamua kufanya wimbo kwa sababu watu wanatetereka sana kuhusu issue ya chanjo. Yani watu wanatetereka sana kuhusu issue ya chanjo. Kuna imani potofu mbalimbali zina rise kwamba hivi chanjo nafanya hiki na hiki na hiki. So sisi kama Love and tukaamua tu kuhamasisha watu wapate chanjo kwa ajili ya kujikinga na corona.
Sawa sawa. Ni ngoma ambayo itakuwa released pia kwenye mainstream media au ni tangazo?
Sina uhakika sana ila nahisi ita participate kote kwenye mainstream na matangazo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo ni wimbo kabisa, sio tangazo.
Yani ni wimbo kabisa.
Niambie, tangu umeingia hapa una shoot nini nini, concept ni nini hapa ambacho kwenye video yako itaonekana?
Concept, yani toka nimefika hapa saa ngapi hiyo?
Yani lengo la music video yenu ni kuonyesha nini sasa?
Kwanza kama tunavyoona, tunavyojua, yani mtu akiimba wimbo ukiwa ni audio lazima atoe video. Na tunatoa video kwa sababu mtu pengine anaweza asisikilize wimbo lakini akaona video kwa akasikiliza akapata ujumbe kupitia video. Ya, ndo maana.
Yes, sawa. Kwenye video huku unaonyesha nini? Naona kuna mabendera ya Tanzania, naona kuna vitu tofauti tofauti.
Bendera ya Tanzania ni kuashiria uzalendo.
Aha.
Wa Tanzania tunajua, yes. Yaani bendera ya Tanzania ipo kwa sababu ya kuashiria uzalendo, labda kutoa identity zetu sisi wote kwamba sisi ni Watanzania na kama concept nzima ilivyo kwamba ni kuhamasisha watu kuhusu chanjo.
Yeah. Kwa nini kuna watu wengi kwenye hii video?
Kwa nini kuna watu wengi? Watu wengi mimi mbona naona wachache kawaida
Yeah. Okay.
Au kwa participate watu wengi.
Yani mimi nataka kujua participation hiyo inatokana na nini?
Mimi participation hiyo naona labda ni idea ya director.
Okay.
Yeah, idea ya director labda walipokaa akaona ikiwa hivi itakuwa labda nzuri, ikiwa hivi itavutia zaidi, ikiwa hivi mtu ataangalia zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi naendelea kunyapia nyapia hapa hapa tukiwa location. Nataka nipige story na baadhi ya models ambao wameonekana katika chupa hii hapa hii. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Latifa.
Latifa. Latifa kutoka mitaa gani?
Ubungo.
Professional model kabisa.
Hapana. Sio professional model.
Wewe ni
Mtu tu wa kawaida, kitu kingine kama mwanafunzi.
mwanafunzi, lakini si ndo unafanya modeling?
Kwenye hii video you mean? Yes, kwenye hii video yes, yeah.
Sawa sawa. Unasoma wapi?
UDSM.
UDSM. Kozi gani unafanya?
BBA.
BBA bwana, mwaka ngapi?
Kwanza.
UDSM imewakilishwa katika hiki kichupa kumaanisha kuwa kuna watu smart ambao wanajua kile ambacho wanakifanya. Unazungumziaje issue za namna ya kuishi huku kwa kuchukua tahadhari za COVID-19?
Ni as long as mtu unataka kuendelea kuishi, si ndio eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua tahadhari zote, kunawa mikono, kuvaa mask, pia muhimu zaidi kuchanja. Ya, ukishachanja ina maana umeepuka kwa asilimia kubwa zaidi kuliko mtu ambaye hajachanja. Kwenye ile risk at least inakuwa imepungua.
Wewe pale chuo mna take hizo precautions za
Yeah, ni muhimu, ni lazima, ni lazima.
kwa asilimia ngapi wewe unaishi hivyo?
Oh, 80.
Umechanja?
Ndio nimechanja.
Sawa sawa. Na usiku wa leo hii project, ushiriki wako katika hii video unazungumziaje?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu mwisho wa siku ujumbe unakuwa umewafikia watu wote kwamba sio tu wazee, sio wenye magonjwa maalumu tu, bali ni mtu yoyote, kijana anaweza akaparticipate pia kwenye akachanja na akawa safe. Yeah.
Okay. Ni waini, naona nimesikia sauti, tuingie ndani, tuingie ndani. Why?
Okay, sawa.
Poa poa. Yes, bwana, kama unavyosikia watu wako busy nini, kina dada huku. Bado mnajiachia? Ndio mnaingia ndani. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Liz Po.
Lispo, wewe ni mkazi wa maeneo gani?
Kimara mwisho.
Modo mwenyewe pro kabisa.
Professional, professional kama unavyoniona.
Sawa sawa. Hii ni video yako ngapi wa kushiriki?
Kama 20 hivi.
Ya 20.
Yeah.
Bwana, huku unatokea zote hizo.
Zote natokea na uwa unyama tu hivyo.
Okay, ya MARRY G ya 20, ya 19, ya 18, 17, 16. Hizo nyingine, namba nyingine ni zipi hizo ambazo umeonekana watu wakakuchungulia?
Ai, za kina Harmonize, Diamond Platnumz naonekana sana. Wananijua wanajua yani.
Au sio? Anayejua anajua.
Wananijua wanajua, wanaelewa.
Sawa sawa. Unazungumziaje ushiriki wako katika video hii hapa ya MARRY G?
Najisikia vizuri kwanza. Kwanza hapa nimevaa hii hapa. Vitu vya Kitanzania Tanzania, afu mwenyewe rangi yangu. Na enjoy, yani nimeenjoy, tumekutana na watu tofauti, video kali, madirector, setup zenyewe, shot zenyewe nimewekewa kali. Yeah, hivyo.
Sawa sawa. Wanasema nyie modo mnafaidi sana kufanya kazi kwenye kazi zenye vibe namna hii.
Tunafaidi sana sometimes kudadeki, naona hivi unakaa location. Yaani mimi hapa nimelala, nimeamka, nikafanyia tena makeup naenda hivyo, una enjoy lakini da. Napenda kuwa model sasa nitafanyeje? Hapa hamna hata babangu kusema baba nimechoka, yani hakuna. Niingia ndani unaingia ndani.
Unapiga kazi.
Napiga kazi, nimesema ndio hivyo, una enjoy sana yani.
Ndugu mtazamaji, hivi sasa ni saa 9 za usiku.
Wewe endelea kwa upige mwingi huko.
Hamna noma.
Poa poa. Yes. As you can see kinachoendelea kule, mijadala mingi 9 za usiku. Mambo vipi mzee baba?
Eh bwana, fresh mzee.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sylvester.
Sylvester. Sylvester, wewe hapa unashiriki kama nani?
Mimi nimekuja kama equipment providers.
Okay.
Nimeleta cameras na nini.
Kamera, naona madude hapo ya hatari sana.
Ndio mzee.
Sawa sawa. Na ni video yako ngapi wewe kushiriki kwenye ku provide equipment?
Hapana, mimi ni director. So hiyo ni kamera ya ofisini. Kwa hiyo ni nyingi, ni nyingi.
Sawa sawa.
Ni nyingi sana yani.
Hii hapa ni project ambayo inahusiana na issue za COVID-19, kujikinga, namna ya kujikinga, masuala ya chanjo. Hebu niambie, kitu gani kwa usiku wa leo umejifunza?
Nimejifunza kwamba chanjo sio kitu kibaya. Chanjo sio kitu kibaya, watu wasiogope. Kama walikuwa wanaogopa wafikirie mara mbili mara tatu, lakini sio issue mbaya. Wajifunze zaidi, waelewe. Wakielewa itakuwa fresh.
Au sio? Sawa sawa bwana, ujanja kuchanja. Nataka kamera ya wazee wa Mbanga iendelee kutuonyesha kule, kuchungulia kwa ndani, what's going on, what's popping. Watu wanafungana mabendera pale. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona pale ni namba kubwa ya kina dada wakiwa wanajipanga vizuri, yes, kwa ajili ya kuonekana kwenye chupa hii hapa. Namuona MARRY G pale akiwa na discuss na wenzake kitu gani kiendelee, kitu gani kinaendelea pale. Yes, kazi kama hizi hutakiwi kuwa na pressure, unatakiwa utulie, uweze kujituliza nafsi yako ili uweze kumrahisishia director aweze kupata vitu vizuri. Saa 9 usiku, ndugu mtazamaji, kazi inaendelea ndugu mtazamaji.